Alipiga dongo. Mwambia
Nani kadondosha?
Mpaka sasa hivi
ni dongo kutoka kwenye
ngozi.
Japo
Kwanza matikiti yamedondoshwa hajadondoshwa.
Kudondoshwaje yani?
Yametolewa kwenye trending.
No. Unajua ilikuwa namba 1 audio. Sasa hivi wao walitoa video. Umenielewa vizuri? Wametoa video, Mzee Baba naye katoa video. Umenielewa vizuri? Bado wao wametoa hajadondoshwa.
Matikiti yamedondoshwa hajadondoshwa. Mbona bado hajaumbuka pale namba moja?
Mpaka muda huu pale juu da.
Subiri nikwambie. Wao wametoa na siku ya ngapi?
Hicho wale walienda trending namba moja siku hiyo hiyo.
Subiri. Sisi tulikuwa namba 2.
Ndio nimekwambia sasa.
Siku hiyo hiyo tumetoa tupo na tulia.
Kama wao
Sisi tupo namba 2 siku hiyo hiyo. Umeelewa vizuri? Ndio akaja na siku ya sharani
nisikilize kwanza.
wapi ya kutengeneza wetu.
Tusihame kwanza.
Wanatengeneza wasanii, niko pale na mkija subiri. Nani rafiki yangu? Mwaka huu katika mkiona hiyo collab, mimi niko pale na natoka Instagram.
Kwani lazima mwaka huu. Sikiliza, mbona Big alishasema na collab na Diamond. Hebu sema nani? Hebu sikiliza. Zuka. Mbona
Zile ni mimi nikwambie kitu.
za uongo zote.
Nasibu ana vyuma ndani. Nikwambie shehe.
Kwa nini Nandy asiwe nazo?
Kwani Nasibu alishafanya na mnajua Nasibu alishafanya na Wizkid. Walienda kushuti mpaka Zanzibar. Kama una kumbukumbu nzuri.
Sasa mbona trending?
Walishashuti mpaka Zanzibar na nyimbo. Wizkid kachukua mzigo wake na Diamond kachukua mzigo wake. Kila mtu ana mali yake. Kazi zipo ndani, ana nyimbo na Burna Boy, ana nyimbo yani na wasanii wengi, umeelewa? Ana nyimbo na Asake, umeelewa?
Sawa.
Ni swala la muda. Lakini nikwambie kitu. Yaani
Kwa nini siwe Nandy?
nikwambie kitu zile mimi najua. Ni sawa sawa na nani? Stan Bakora anavyofanyaga. Stan Bakora anatengeneza track, anawasiliana sio na Drake, sio na nani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo zile ni technique kwa sababu alijua ile ipo namba 2.
Ukubwa wa Nandy kweli atakuwa.
Nani kakubwa.
Ngoja turudi kwenye
Technique ya biashara ni nzuri, sio mbaya.
ya turudi kwenye matikiti kwanza.
Kama mtoto wa kike
Amemtoa jasho
sawa.
Kamtoa?
Subiri wiki ishe.
Jibu kwanza, matikiti yamedondoshwa?
Haijadondoshwa.
Matikiti yako wapi?
Na wageni sogeni mbele kidogo hapo kwenye kizungu sasa mtume. Haya, mtatusaidia jamani, sogeni mbele kidogo. Asante. Sasa tunaenda kukata rasmi utepe. Okay. Tunaomba mkono kwenye utepe. Hesabu 1 mpaka 3. Rasmi kabisa tunaenda kufanya kufungua spa yetu ya kisasa. Okay. 1 2 3 go!
Kwanza mazingira mazuri, masafi, nyumba kubwa ambayo mtu anaweza kaingia. Yaani nalikazania hilo kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengine hawapendi kwenda spa, mara umepishana na huyu, mara umepishana na huyu, lakini hapa kwa Lili unaona, yani sehemu ni kubwa, anaweza kaingia huyu. Kwanza mnakuja kwa appointment, yani vitu ni tofauti na spa nyingine ambazo wanafahamu. Yes.
Hapo kwenye appointment hapo kidogo. Kwamba unafanya mawasiliano kupitia simu ama?
Of course unaweza kupiga then ndo ukaja, au unaweza ukavamia, inategemea who are you na unatakaje support zako.
Sawa. Wewe ni mtu ambaye of course una ukubwa wako kwenye jamii ya Tanzania na tumejaribu kuelezea baadhi ya vitu hapo, product ambazo ziko pale nyingi zinatoka sana nje na watu wengi wanatumia fake. Mimi nataka kujua wewe, najua umetumia vitu vingi fake. Kitu gani ambacho kilikuja kugundua kwamba natumia vitu fake? Sasa product za ngozi.
Mi kwanza kuhusu product za ngozi, mi binafsi sio sana. Kwa hiyo hata kusema eti nishai kutumia hii na hii ni uongo. Kama unavyojua katika wasanii wenye ngozi nzuri ni namba 1, hakuna mpinzani. So kabisa. Kwa hiyo ukisema nimeshahangaika kwenye product ni uongo. Ukiacha Murua sina product nyingine ambayo nishawahi kuhangaika.
Hujawahi kutumia product fake kabisa?
Hapana.
Hujawahi?
Hapana.
Sawa, tuambie, waambie Watanzania nini ambacho wanatakiwa wafanye, kwa sababu pia tumeambiwa kuna
Kikubwa kwanza,